Amen. Tufungue katika Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 22 na 23. Inaongelea bado masuala ya disobedience. Mambo ambayo yanasababisha uharibifu wa safari ya imani ya Wakristo, mambo ambayo yamesababisha hata machungu katika maisha ya Wakristo wengine, mambo ambayo yamesababisha dhiki, watu wakajutia mwito ambao waliitiwa. Watu wanaona ni kama hawajaokoka, lakini wokovu wanao. Makosa yalitokea wakati ulidisobey. So Mungu akafungua mlango ambao una ubaya, una uchungu, una ghadhabu yake. Na hivi ndivyo Biblia inataka kusema juu ya masuala yanayohusu kutotii. Mungu alikuwa amemtuma mfalme huyu kwenda kufanya lile linalohitajika, akampa sheria, akampa maamuzi ambayo Mungu mwenyewe ameamua. Utakapoenda kufika kwa Waamaleki, fanya hivi, ufanye vile, ufanye hicho. Lakini yeye alipoenda hakufanya hivyo alivyoambiwa na Mungu. Kuinterchange mambo ambayo Mungu ametaka afanye ama ametaka ufanye, na wewe unayafanya vile wewe unataka. Hiyo ni kutotii. Mtu anisomee verse 22 and 23.
Inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Kutotii kunamshusha madaraka na kutotii kunamtoa katika heshima ya kiungu. Mungu alikuwa amemtia Sauli katika ufalme, katika heshima. Na mnajua siye Mungu aliyemchagua Sauli kwa mfalme, ni watu walipiga mbiu, wakatangaza, wakamwombea nafasi ya kutawala. So Mungu akamheshimisha kwa sababu pana watu walikuwa nyuma yake. Lakini Mungu alipomruhusu aende kufanya kazi ya kuua Waamaleki na kuangamiza mfalme anaitwa Agagi, kwa sababu ghadhabu ya Mungu ilikuwa juu ya Waamaleki na juu ya Agagi. Mungu akamwambia, nimeweka watu hao mkononi mwako, utakapofika kwao angamiza kila chochote utakachokipata mbele yako. Biblia inasema alipoenda akafika huko akakuta kondoo walionona, hakuangamiza. Akaona wanyama ambao ni ng'ombe wamenona, hakuangamiza. Biblia inasema akawaweka kando na akasema, nitarudi kwa Bwana niende kutoa dhabihu ya vitu hivi ambavyo nimekusanya. Wakati alipokuwa anakuja, Bwana akatangulia kumuona. Nabii wa Mungu anaongea, anasema, nasikia sauti ya kondoo nyuma yako, sauti ya ng'ombe nyuma yako. Ni jambo gani hili ulilolitenda? Akasema, nalimwekea Bwana dhabihu nije kutolea. Niliona si vyema kuangamiza kondoo hawa walionona. Vitu ambavyo watu wanakataa kudili navyo katika maisha, ambavyo Mungu amevikataa, ndivyo vinasababisha wakati mwingine hasira na ghadhabu ya Mungu inainuka juu ya maisha yao. Biblia inasema vizuri ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu hawezi kuhongwa na chochote kile. Kama utiifu hauko ndani mwetu, hata tukitoa sadaka ya namna gani na dhabihu ya namna gani, ile dhabihu haiwezi kubadilisha kutotii kwetu kukawa kutii. Hauwezi package Mungu na rangi inayofaa ili kwamba ageuke kutoka katika msimamo wake.
Mungu akisema west iko west, inabaki west iko west. Hivyo ndio Mungu alivyoweka amri yake ni ya milele. In fact, Biblia inasema hadi atakapokamilisha ulimwengu. So Mungu ni Mungu ambaye hawezi kubadilika. And if we disobey him, anabaki kwa Mungu, ana live kwa principles zake ya kwamba yeye ni Mungu na hatageuka sheria hiyo. Disobedience iliondoa kibali. Wakati mwingine kutotii kuna remove favor ya Mungu juu ya maisha yako. Kutotii kuna remove grace ya Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Sauli alikuwa na kibali mbele ya Israeli. Na Israeli ni taifa takatifu, taifa teule, taifa la Bwana. Kutotii kwake kukasababisha Mungu amuondoe. Na Biblia inasema Roho wa Mungu alikuwa amewekwa ndani ya Sauli. Wakati Mungu anakuita akutumikie, sikia hii, huwa anaweka Roho wake Mtakatifu ndani mwako. Haya, niulizie mtu uko na roho na umuulize ako na roho gani? Kwa sababu roho zinazooperate ni ngapi? Mbili. Kuna roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, na kuna roho ya Ibilisi, roho mchafu. So wakati Mungu alikubali Sauli atawale, Biblia inasema Mungu akaweka roho wake ndani ya Sauli. Na Sauli alipoasi akakosa kutii, Mungu akawithdraw, akatoa Roho Mtakatifu ndani ya Sauli. Na Biblia inasema na Mungu akaweka roho mchafu ndani mwake. Unasikia watu wa Mungu? Kutotii wakati mwingine kunaondoa mambo mema katika maisha yetu na kunaachilia mambo mabaya yanafungua milango kwetu. In First Samuel chapter 16, ukisoma verse 14 itakuonyesha vile Mungu alitoa roho wake mtakatifu ndani ya mfalme Sauli kwa sababu ya kutotii. Disobedience. Mungu amekwambia enda angamiza, lakini wewe unasema Mungu nitakutolea sadaka, Mungu nitakupa hivi nilivyopata. Leo niko na jibu leo. Niko na jibu ambalo nimekuwa ninafuatilia ugomvi ya PAG. Watu wanakosana, wanasumbuana sana, na huko ndio unajibu maswali yanayosumbua watu kibibilia, kitheolojia. Mtu mmoja akasema, nisipoenda kanisani, lakini ninaweza tumanisha kwa mchungaji fungu la kumi, ninaweza peleka misaada ya kanisa, nipeleke sadaka, si mimi nitakuwa tu mtu muungwana, mtu mzuri. Do you think hiyo iko sawa? Bwana asifiwe. Yesu yenyanga moyo sana, Yesu yenyanga moyo sana, oh Yesu yenyanga moyo, Yesu yenyanga moyo sana. Bwana asifiwe. Biblia inasema in Romans chapter 12 verse 1 ya kwamba present your bodies, toeni miili yenu kabla ya kutoa dhabihu yoyote ile. Mungu anataka kukutana na wewe. Wateso wanasemaga katwani katwani. Bwana asifiwe. Akishakutana na wewe ndiposa apokee vinavyotoka kwako. Kwa nini ujiisolate kutoka kwa watu na useme kwamba nitakuwa nikituma sadaka? Biblia husema ajitengaye mwenyewe, ajitengaye na watu, utafuta matakwa yake mwenyewe. I think ni Proverbs 18 verse 1. Bwana asifiwe. Wakati mwingine kutotii kunasababisha unajitenga, hauwezi kushikamana pamoja na watu, hauwezi tembea pamoja na watu, hauwezi shirikiana na watu vizuri, hauwezi kushare tabia zako zikashikana na watu. That is disobedience. Nilikuwa na kijana kingine tulisoma na primary. Bwana asifiwe. Walileta tu mtu primary, sijui Hapo kama unaitwa nani mwenye ameshika simu huyu? Kadi. Wewe unafikiria class 5 mtu kama huyu atasoma? Mjamaa unatokea tuna vitabu umeshika tu kwa hapa. Kuicha skuli kwa mwalimu. Na bahati mbaya tulikuwa na mwalimu mfupi anaitwa Ngota. Sasa ukisimama unamwangalia mwalimu. Ngota akisema lala chini, unazunguka nyuma hatua kadhaa. Bwana asifiwe. Wakati mwingine akaamua kukuweka viboko ukiwa umesimama. Na kwa sababu sisi tulikuwa tunasomea kwa building ambayo ilikuwa nyumba ya mzungu. Na kutumira za mwitu kuri na kujenga kwa aloti. Kutotii kulisababisha yule jamaa kusoma. Hata I think leo hii labda hayuko hai. Let me tell you, watu wa Mungu. Wakati mwingine watu wamekosa kufika kwa baraka za Mungu alizoweka mbele yao kwa sababu ya roho ya kutotii. Watu wengine wamekosa kutii mamlaka ambayo Mungu ameweka chini yake. Yule ambaye Mungu amekuweka chini yake, labda hana shepu nzuri, hana masomo ya kiwango cha juu, lakini Mungu amekuweka chini yake ili auonyeshe utiifu wako. Na kwa sababu Mungu amekuweka chini yake, ukimwandarate, umeandarate Mungu ambaye ameweka huyo mtu juu ya mamlaka. Na ndio maana sikia niwaambie, wakati Mungu alikuwa anataka kutoa Sauli, alikuwa ametayarisha Daudi kuja kutake over. Lakini bado Daudi ana uoga juu ya Sauli kwa sababu Sauli ni mfalme. Watu wanajua Sauli ametenda makosa, lakini bado Daudi anaogopa. Anasema Bwana alimtia mafuta. Bwana asifiwe. Roho ya hofu ilikuwa ndani ya Daudi. Watu ambao wanaelewa utiifu usafiri sana katika maisha yao na katika huduma ambayo Mungu amewaitia. Umepata chapter 16 verse 14. Verse 17.
Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
Wakati alikosa kutii, roho ya Bwana ikamwacha. Wewe unajua kwa nini una roho chafu? Bwana asifiwe. Niangalie jirani, niangalie jirani. Haleluya. Siko na mtu. Pamoja na kwamba mwenye sina shida na wala huwa. Praise the name of the Lord. Wakati roho wa Mungu amekutoka, lazima roho chafu. Wakati favor ya Mungu imekutoka, lazima kuna spirit itaingia in that position. Wakati roho wa Mungu alimwacha Sauli, hapo hapo ndipo roho mchafu alipoingia. Disobedience wakati mwingine inatoa vitu ambavyo vinahusikana na kiungu, vinahusikana na neema. Hauwezi ku access milango ambayo imebeba neema. Unajua, on Monday tulikuwa na mkutano wa maaskofu na our chair ambaye ni Bishop Maura akaniuliza, akaniambia, wewe unafanya tu vitu kiudosi udosi kama tajiri tajiri hivi. Nikamuuliza aje, mara unasoma, mara unajenga kanisa, na kwani unatoa wapi pesa? Unakaa tajiri tajiri. Bwana asifiwe. Na unajua pesa sina. Bwana atukuzwe. Kitu ambacho niko nacho ni neema ya yeye ambaye ameniita. So unahitaji kujua watu wa Mungu, wakati mwingine unaweza kuwa fedha hauna, lakini usikose ukaondoka penye neema ya Mungu. Usikose kutii ukaondoka kwenye kibali cha Mungu. Tembelea papo hapo penye kibali kiko. Disobedience. At times it triggers God's anger. Disobedience, it triggers God's anger upon our lives. Trigger inaitwaje kwa Kiswahili?
Inasababisha hasira ya Mungu iachilike juu ya maisha yetu. Mungu alikuwa tu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema. Lakini ulipotii ukaona kumbe Mungu si wa neema. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anatumia nguvu zake kugeuza watu warudi katika mkondo wake. In Jonah chapter 1, Yona alipodisobey kwenda katika njia za Mungu, Mungu aliinuka na hasira na ghadhabu. Kwani Yona ni nani akose kwenda katika njia ambayo Biblia inahitaji? Pana watu wamelemazwa kimaisha, pana watu wamelemazwa hata kimwili, pana watu wameharibikiwa kiakili kwa sababu walidisobey kila ambacho Mungu alitaka wafanye. Mungu alitaka uende kwa mkondo huu ufanye hiki ambacho yeye ametaka. Wewe ukasema siendi. Niliwaambia the year 2001 nikiwa Kiminini pastor kanisa pale, nikakashirishwa na mzee mmoja, na nikaamua, kwani nasumbuliwa sumbuliwa na mtu nini? Si kanisa mimi nampea tu, alafu mimi naenda niende niendelee na ufundi nipate chakula. Tuna mama mmoja hapo Mbailia, anaweza kuwa witness, ni jirani ya Evelyn Wanjala, anaitwa Mrs. Mamati. Alikuwa kwa ibada siku hiyo, alikuwa mshiriki hapo na wengine, Mr. Vincent na Kitara na mke wake. Nikaita huyo mzee kwa madhabahu, nikamwambia mzee, kuja madhabahu. Akasimama hapo, mke wake alituma akisimama. Nikachukua records za church, nikasoma mali yote ya kanisa mpaka pesa. Nikauliza treasury, hii pesa iko treasury? Akasema iko. Nikasema mzee, piga magoti na mke wako. Bwana asifiwe. Nikawaombea, tangu leo hii nyinyi ni wachungaji wa hili kanisa, Bwana awawezeshe, awasaidie. Nikamaliza, nikahand over black book na mali ya kanisa, na nikaplan niende nikae hata Catholic tu huko nyuma nitolee sauti huko. Bwana asifiwe. Nilifika nyumbani Jumapili, Jumatatu ikaisha, Jumanne saa 2 kamili usiku mlango wangu ukabishwa na ujumbe, mtu kutoka Mombasa, Mungu amenituma hapa, unataka kuleta kiburi cha kukataa kazi ya Mungu. Mungu atadili na wewe dramatically. Bwana asifiwe. Na unajua kanisa nimefanya nini? Nimepeana. Mungu atadili na wewe na amekupea siku 3, utaona hili, uone hili, uone hili na utalia machozi. Na hiyo jamaa akaniweka kwa toba. Na alipoingia kwa nyumba kuthibitisha kama huyu mtu alikuwa mtu wa Mungu, alikanyaga tu kwa mlango hivi na anasema, ninajua mnakula, mimi sitakula, Bwana aliniambia nisikule, lakini ninywe chai kwa hii nyumba, kuna maziwa mmeweka kwa kabati. Wakati huo tulikuwa tukali na kabati kadogo kama hii box hii ya chini. Mama Lucy hapa akanipigia hiyo kabati ilibariki ndio Mungu akanibariki na ingine. Bwana asifiwe. Akaenda akatoa maziwa akampigia chai. Hiyo jamaa nilipeleka marathon prayers. Ikifika saa 10 ya usiku, nilikuwa ameniambia enda kupumzika ulale, akaniita kuja tumalize maombi. Saa 11 ananiambia niko na habari za mtu mwingine na wameniambia wewe unamjua, anaitwa John Mkwani. Ulipeleka? Na hivi nilimpeleka. Wakati tulifika kwa barabara, hata pesa sina ya maana, nataka kumpea fare, akasema Mungu aliyenituma kwako alinipea pesa. Bwana asifiwe. So sikumpea pesa. What am I trying to say? Nimethibitisha kwamba ukidisobey Mungu anadili na wewe. Siku 3 zilipoisha, niliingia kwa majaribu. Nitawaambia wakati mwingine. Bwana asifiwe. Nilipitia mchujo, nilipitia moto. Nimesema Yona 1:3 na 4.
Yona alibebwa na Mungu kwa lazima, akatupwa katika mji ambao Mungu alitaka, kwa sababu kutotii kwake kulikuwa kunampeleka katika nchi nyingine. Mungu akitaka uende west, agree with him, uende mahali ambapo Mungu anataka. Mungu akikunenea, pana watu ambao maisha yao Mungu anataka yafungue, na amewanenea kwa ndoto, amewanenea kwa maono, lakini kwa sababu ni wagumu, maono ya watu wengine ndio wanaweza kufanya na kupeleka, lakini maono yao hawezi kushughulikia. Hiyo hautaelewa. Bwana asifiwe. Mungu alikwambia, Mungu anaweza kukwambia hata kwa ndoto, toa hii kitambaa yako pelekea mtu fulani. Anapima utiifu wako, na labda hicho ndicho chanzo cha kuchange maisha yako. Alafu wewe unafikiria sitaka na hapa kibarua kubora hapa, lakini na sisi wamene ila maono wela bila sisi tamba. Bwana asifiwe. Utii unaanza na wewe. In fact tumesoma Biblia ikasema kutotii ni kama dhambi ya nini? Ya uchawi. Olumanga tabalusi. Ana wewe sino kalia kwa kwa wewe wewe. Nipigie makofi. Watu ambao wanakosa kutii wakati mwingine wana chuki ndani wao, wana wivu ndani wao. Hilo huko watu wasifanya kulile kosi. Kumoyo kukwira ano kama ni mokolosi. Enyo komanye. Bwana asifiwe. Nimeshuka huyu madam hii hivi. Wewe mshuke wewe mza manyari ya kijimbo chini. Oyina ikasema kuisoko tulete kimingu kwa unafiki. Hiyo ni uchawi. Na hiyo ni uchawi fanana. Wakati mwingine kutotii kuna kupunguza na kushusha thamani. Na wakati unakosa thamani, hapo ndipo chanzo cha fikra potofu. Wakati watu wanakosa kupata kinachohitajika katika maisha, ndio watu hufanya maamuzi mabaya. Kama tukitii, assurance ya Mungu inasema kwamba atatufanya kuwa baraka. Mungu kukufanya kuwa baraka inamaanisha utakula ushibe na unaweza kusupply kwa mtu mwingine. Mungu amekubariki. Na kama Mungu amekubariki pia na hauwezi kusupply kwa mtu mwingine, hauelewi principle ya Mungu. Kama una utele, kama una mabaki, kama unakula na kusasa, kumbuka kwamba Mungu amekubariki ili ufikishie watu wengine baraka. Na ndio maana Mungu ameweka ndani ya kanisa watu wa viwango vinavyotofautiana. Wakati mwingine unaweza kuunderrate watu, lakini Mungu ameweka kwa line yako na purpose. Bwana asifiwe. Jana nikaamka asubuhi nikamwambia madam, nimeongeleshwa kwa ndoto, na mimi siongeleshwagi kwa ndoto vile wewe unaongeleshwa. Na nikamwambia mfano, nikamkumbusha mifano mitatu. Mwambia niliongeleshwa hii, nikajaribu kukazana kazi, hapana, ikatokea. Nikaongeleshwa hii, nikajaribu kunyamaza, nikajaribu kuomba, ikatokea. Jana nilipomwamsha asubuhi, pia aliamka kama nimepiga chai. Nikamwambia nimeongeleshwa kwa ndoto kuhusu mtu fulani. Bwana asifiwe. Iliisha 30 minutes na huyo mtu alitokea.
Haleluya. Na huyo mtu hakujangi kwetu. Lakini sasa amekuja. Na kwa sababu nilikuwa nimemwambia Mungu, sitaki, sitaki na sitaki. Alipofika akakaa akakunywa chai na akashindwa kuongea. Na hata chai nyingine akashindwa kumaliza kwa kikombe, akaomba aende na kikombe. Atamaliza chai, atarudisha kikombe. Akaenda na kikombe. Hata asiporudisha, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Leo watu wa Mungu nataka msikie na uelewe kwamba kutoinuliwa kwako wakati mwingine kunatokana na kutotii kwako. Utiifu wako ukifikia kimo, kiwango ambacho Mungu anataka, kuinuliwa kwako kuko sure, kufaulu kwako kuko sure, kwamba Mungu atakupa kufaulu. Disobedience is by substituting something else for what God commanded. Kuweka kitu kingine kwa nafasi kando na vile Mungu alitaka iwe. Wakati tunaweka vitu vingine kwa nafasi ambayo Mungu hakupenda tuweke, hiyo ni kutotii. Bwana asifiwe. Ndio maana siku hizi unapata watu hawataki kuolewa, watu hawataki kuoa, kwa sababu matendo wanayofanya ni mapotofu, ni mabaya. Gay wamejaa, lesbians wamejaa katika ulimwengu. Utiifu haupo ndani ya wanadamu. Matendo maovu yamepata nafasi pana katika maisha ya wanadamu. Inasababisha, inatrigger hasira ya Mungu juu ya mataifa, juu ya miji, juu ya maeneo. Leo umesikia Malala akisema walikuwa wamefikiwa na mvua, walikuwa wamefikiwa na maji. Wewe hujafikiwa, enda na majalala. Kuna ile ambayo majalala akaona, wacha na majalala. Enda, kuna njia huyu jamaa anapitia akienda shule kwa Wajaluo, na mahali sijui panaitwa aje, kama kutoka town mpaka hapa unapata nyumba zote ziko ndani ya maji. Walifaulu tu kurusha mattress peke yake kwa nyumba, na nyumba kufika kwa hiyo madirisha yote mchanga ilienda, ni miti imesimama tu chini hivi. Haujui watu wanaishi wapi. Wengine walisongwa na maji. Wakati maji yanasomba watu, wakati njaa inaua watu katika nchi, wakati watu wanapigwa na ukame, na wakati watu wanapigwa na COVID ambayo mnaita COVID-19, havikuji bure. Imeandikwa katika Deuteronomy 28 kuanzia pale tulipokuwa. Ukisoma kwenda chini, Biblia inasema kwamba Mungu atawapiga hata kwa kifua kikuu. Tukikosa kutii, tunaingia katika udhaifu, unyonge, magonjwa, taabu, shida na mahangaiko katika ulimwengu kwa sababu ya kutotii. We need to change. We need to return to God. We need to humble. Tujiweke chini kama wanadamu ili Mungu aabudiwe kama Mungu. Tunahitaji kuondoa majivuno yetu, kiburi chetu, ili kwamba Mungu achukue nafasi yake, aturejeshe katika eneo la baraka zake, aturejeshe katika eneo la amani yake, aturejeshe katika ufalme wake. Bwana atukuzwe. Nataka tusimame na kukamilisha ili tumalize kwa sala ya maombezi. Mheshimiwa Mungu wa leo. Mwambie Mungu kwa leo hii akuumbie moyo wa utii, akusaidie nyakati zote na majira yote, uwe mtii wa kweli, ili uzao wako upone, ili kizazi chako kipone, kwa sababu utii wako utasababisha uponyaji.
Na vyote ambavyo Bwana amekupea vitapata kuponywa. Wewe ni Bwana, ni wewe ninakujua Bwana, mwanzo na mwisho, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Mungu mwenye nguvu, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe ni Bwana. Unayetawala, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Unayeweza, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Kimbilio letu, wewe ni Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Mungu msaada, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Yesu Kristo anayeweza, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu ni kukupendeza. Shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu ni kukupendeza. Shauku ya moyo wangu,
Shauku ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu,
wewe.
nikupendeze wewe.
Mwambie Bwana akusaidie uwe mtii wa kweli, basi leo usikie Mungu, kuyasikiza mausia ya Mungu, kuyatenda mausia ya Mungu, kutembea katika mausia ya Mungu, kwenda katika mwongozo wa Mungu, kwenda katika provision wa Mungu, kwenda katika utawala wa Mungu, na kwenda katika umiliki wa Yehova. Bwana kwa utimilifu aliye msaada kwetu. Huyu ni nabii hodari, yule daktari mmoja, the ultimate disciple, Eagles Eye disciple, mwenye nguvu na mamlaka na uwezo na nguvu na umiliki. Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Una nguvu na neema, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Wewe waweza, wewe ni Bwana, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Mtawala wa neema, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Nataka kuombea mahitaji. Mungu wetu ana uwezo wa kila namna. Ni kwa habari za kimungu. Nasemesha mtu. Vipimo vya dunia, vipimo vya daktari vinaweza kukutia hofu. Majina ya magonjwa yanaweza kutia hofu, lakini jina la Bwana lina nguvu juu ya magonjwa yote. Na unisikie vizuri, ulivyoambiwa ni daktari alisema, lakini Mungu wetu ni Mungu wa utawala, Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka. Kwa hatua yako ya imani, Bwana akuguse na aponye magonjwa. Bwana akuguse na akaushe magonjwa. Bwana akuguse na abadilishe hali. Na useme nalimuita Bwana akaniitikia. Sayuni Oriental. Mungu mwenye neema na uwezo na nguvu. Natangaza uzima juu ya tumbo hili. Bwana, natangaza uzima juu ya tumbo hili. Yesu, natangaza uzima juu ya tumbo hili. Mfalme, natangaza uzima na afya itokayo kwako, na kanzo vyote ambavyo vimetangazwa na daktari, nina kanzo sauti na usemi wa giza unaoleta hofu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na nena afya na uzima, urejesho wa amani ya Mungu katika moyo huu na juu ya mtu huyo. Baba mtendaye mambo mema, nakabidhi wateule mikononi mwako, walio mbali na walio karibu. Ninamwombea Habila, amani ya mbingu iwe sehemu yake, na mfunika na damu ya Yesu Kristo. Malaika wa Bwana mlinde usiku, mlinde mchana, watembee pamoja na yeye, wape mkono wa hifadhi na mkono wa uwezesho. Asante kwa sababu ya Youngest Family, na wakabidhi mikononi mwako. Amani ya Jehova iwe sehemu yao. Asante kwa sababu ya Mama Sara, natangaza uguzo wa kimbingu uwe sehemu yake. Asante kwa Mama Benedetta, natangaza damu ya Yesu Kristo yenye dhamana ya kila namna itunze maisha yake. Asante kwa Linus, na mchonge katika damu ya Yesu Kristo. Naomba wema wa Bwana na neema ya Bwana iwe sehemu ya hatua zake, ashikamanishe pamoja na wewe, na muombe uhifadhi na mkono wako wa nguvu. Asante kwa mzee Leonard, na mchonge katika damu ya Yesu Kristo. Natangaza kwamba kibali cha Mungu ni sehemu ya maisha yake, apiganiwe na kulindwa na wewe. Ewe ndiwe Mungu wa majeshi, Mungu wa utangulizi. Asante kwa Phyllis, na mchonge na Mungu wa Yesu Kristo. Na muombea wema wa Bwana na kibali na utunzi wa Yehova na mbinguni uwe sehemu ya maisha yake. Asante kwa Mama Nancy, natangaza mkono wa Bwana unaotenda kazi juu ya maisha ya waumini uwe sehemu yake. Asante kwa familia ya Amos, na wakabidhi mikononi mwako. Bwana, watunze, wapiganie. Asante kwa sababu ya Elizabeth, natangaza wema wa pendo la Mungu umtuzoeshe. Wewe ni Bwana. Asante kwa Jacqueline Wanyonyi, natangaza ulinzi wa Yehova, utunzi wa Bwana majeshi. Asante kwa vijana Wote mahali walipo, nawaombea utunzi na uhifadhi wa Yehova. Asante kwa ajili ya hatua zao, maono yao, nyakati zao, majira yao. Baba, wabariki, Baba, watendee kwa sababu wewe kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Pokea maabudu yetu kwako Bwana, pokea sala zetu machoni pako, pokea maombezi yetu weponi mwako, sala zetu ziwe
Amen.